Karibu tena mtazamaji. Wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu wanaendelea kufika kumiminika katika maonyesho ya kilimo mjini Eldoret. Gabriel Kudaka pia amehudhuria. Kudaka, wakulima wanasemaje kuhusiana na maonyesho ya mwaka huu?
Na asante sana Lofty. Na eneo hili la kaunti ya Uasin Gishu bila shaka wenyeji wapo hutegemea sana kilimo kama kitega uchumi. Ila siku za hivi majuzi kumekuwa na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, na wengi wamekuwa wakikadiria hasara katika kilimo, na wameshauriwa kutumia mbinu za kisasa ili waweze kuimarisha kilimo chao. Na baadhi ya mbinu hizo kwa mfano ni kwamba kuna baadhi ya mbegu ama labda mbolea ambayo inastahimili kiangazi inapotumika. So kunapokuwa na kiangazi au maji yasiyotosha, bado mkulima ana uhakika wa kupata mimea ikifanya vizuri. Na nitokea na mmoja wao ambao wana ile teknolojia. Dada, unaitwaje na muhimu ni nini?
Majina naitwa Hilda Birech, nafanya na hii kampuni ya SBL Manufacturers whereby we are dealing na organic fertilizers. Na tukisema mambo na organic fertilizers ni mambo ambayo tunataka iwe ni kilimo ya kisasa. Moja, ukipata hii kama GPC unapata kuwa iko na kitu inaitwa water retention. Ndio maana nahimiza wakulima waweze wakatumia kwa wakati huu. Wakianza kufanya mambo na dry planting, utapata kuwa because of that water retention ina retain the moisture at night na ina release the watery to plants during the day.
Asante mwenzangu. Na je, kama mkulima labda umejifunza yapi mapya leo katika maonyesho haya ya kilimo?
Kwa majina ni Jacob Maina Nyongesa. Kwa kweli leo imekuwa siku mzuri kwa sababu hawa kampuni ya GBC imetuletea mbolea na inasema ya kwamba ukitumia hiyo mbolea itashikilia maji, na kulingana na climate changes imekuwa kweli changamoto sana katika nchi ya Kenya. Inabidi sasa tutumie mbinu ingine ili angalau Kenya tukue na mazao yale ambayo itatusaidia. Kwa kweli mimi nataka kushukuru kampuni ya GBC.
Labda kama mkulima mnapata hasara gani kama mtumii labda mbinu nzuri za kilimo?
Kama mkulima inabidi sasa tutumie mbinu mzuri ya kisasa ili tuzalishe mazao mzuri na tuweze kung'ang'ana na hii janga la njaa.
Asante sana mkulima. Basi Lofty, ni hayo tu kwa sasa. Kuna pia wanafunzi hapa wengi wamekuja hapa ili kujionea mbinu za kibora za kisasa. Ndiposa pia tutategemea hawa kama wakulima katika siku za usoni. Na kampuni zaidi ya 150 ambazo zimekuja hapa kuonyesha labda bidhaa zao na baadhi ya mbinu ambazo zinafaa kwa kilimo. Kwako Lofty.
Asante sana Kudaka kwa taarifa hiyo kutoka Eldoret. Turudi hapa Nairobi sasa katika hali ya kukuza Kiswahili. Washindi wawili wa shindano linaloendelea la Chemsha.